Mizani huu uweza wa mkuu wa anga hilo mfalme na uweza wa Mungu, ni uweza gani ambao umebeba mamlaka? Ni kweli uweza wa mamlaka ya yani shetani katika huo uweza kama tulivyoona unatokana na Mungu, kwa hiyo una nguvu, lakini hata siku moja hiyo mamlaka ya shetani haiwezi kuwa na nguvu zaidi ama dhidi ya mamlaka ya Mungu, kwa sababu hiyo mamlaka imetokana na mamlaka ambaye sisi ndio tuko ndani ya hiyo mamlaka. Na kwa sababu hiyo manake ni kwamba pepo shetani hapashi kuwa na mamlaka juu ya muumini, mtu, mchungaji, hivyo sijui mshirika, lakini mtu aliyeokoka hapashi kuwa na mamlaka. Lakini anayo mamlaka leo, kwa sababu sisi tumeshindwa kutambua ile mamlaka yetu. Tumeshindwa kutambua ule uweza wa mfalme Yesu Kristo ambaye alileta mamlaka gani, na akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na kuzimu. Alisema sasa nawatuma, nendeni mkawafanye watu wawe wanafunzi. Maana ametupa uweza wa kugeuza mioyo ya watu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Uweza wa kugeuza mioyo ya watu imwelekee yeye. Na sasa mbona tunashinda? Leo hii watu wameshindikana kugeuzwa. Wameshindikana. Lakini je, ni kweli uweza wa Yesu Kristo umezidiwa na kushindwa nguvu na uwezo wa shetani? La hasha. Shida ni mimi niko chini ya miliki gani, ndio huo uweza wake uweze kutenda kazi kwako. Tunaandaliwa kwenda kuwa watumishi. Unaandaliwa ukawe mtumishi na una matamanio ya kuwa mtumishi wa aina fulani. Fanyia kazi hii, ifanyie kazi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo sisi tunatakiwa kuwa, na ndio maana nikasoma mpaka mstari wa 7, ambao ule mstari wa 5 inazungumzia, anasema mstari ule wa 5 anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haiwezekani mimi nikaketishwa kwenye ulimwengu wa roho alikoketi Kristo alafu nikawa chini ya milki ya shetani, ya mkuu wa anga wa shetani. Kuna mtu anaelewa nimesema nini hapa? Haya ni mahesabu ambayo ni rahisi sana. Kanisa lingekuwa linaweza kufanya mahesabu haya, hakuna mtu angekaa kwenye dhambi. Lakini tumebakia kuzungumza tu kwamba ni ngumu kuacha dhambi, ni ngumu kuacha dhambi, ni ngumu. Dhambi si ngumu kuacha, inategemea ninafahamu nini mimi juu ya Mungu. Ninajua nini juu ya Mungu. Jana tulijifunza hapa, nasema mbona shetani huyo Luciferi yuko kama mimi, kwa nini muogope Luciferi? Si tulisema tofauti iliyoko ni material. Nini material mnasema? Malighafi. Tofauti iliyoko ni malighafi iliyotumika kumuumba Luciferi na malighafi iliyotumika kuniumba mimi. Kwa hiyo Luciferi sio mkubwa kuliko mimi. Na ushahidi tuliuona kwenye Biblia. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa ufahamu, Biblia inasema acheni ujinga mkapate kuishi, ndipo muiendee njia ya ufahamu. Tukiacha ujinga tunaweza tukaishi na tukapata ufahamu wa kiungu namna gani tunavyoweza kuishi pasipo kuwa chini ya milki ya shetani, tena bila stress na bila jasho, kwa furaha na amani, ukimfurahia Kristo. Hatujaambiwa mimi nimeingia ndani ya Kristo, tumepewa tumaini kwamba tuishi na tumaini hilo, kwamba niishi nikiwa na tumaini kwamba naenda mbinguni. Sasa huyo Yesu ambaye ananikabakaba kila siku, lazima tukabane kwanza. Mimi nitataka kwenda kwake. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinanikabakaba kabla sijampata Yesu, Yesu amefanya kazi ya kuituliza moyo wangu, ili moyo wangu uweze kupata pumziko, ili aweze kuniandaa kwa ajili ya safari niingie mbinguni.
Sasa kama kwenye safari yangu ya wokovu bado tunakabana, mtakabana mpaka kwenye geti. Na mtu anaona anasema nini? Utafika kwenye geti utajikuta umekwama. Unakwama kwa sababu bado unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na hiki. Hivyo vyote lazima viondoke, ni vitu ambavyo vinatushikilia kwa sababu tuko chini ya milki. Sasa mtu asikwambie kwamba kemea, hakuna dhambi katika kukemea, tunakemea hizo roho. Lakini leo tunataka tung'oe mzizi. Mzizi ni mfalme wa uweza wa anga, ndio anayetuletea na kutushikilia hata hizo mambo za mila na desturi na makorokoro yote wanaosema yakafanyika. Wachaga tuna mila nyingi sana, lakini mimi nilikataa, na hakuna mila inanifuatilia wala hakuna mila inafuata watoto wangu. Nilihama kwenye hiyo anga na tulihama na hatuhusiki tena huko. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Leo kila siku kama ni mambo ya wachawi, kwenu kuna wachawi wanakuroga mpaka wanakupata. Hapana, lazima waroge wafike mahali waseme kwa nini huyu hapatikaniki? Kwa sababu hauko kwenye anga hilo, yeye yuko kwenye anga hilo anafanya hilo. Na lile kombora analolituma likikukuta kwenye anga hilo lina haki na uhalali ya kukuingia na kufanya linalotaka. Lakini sasa limekukuta haupo, linazunguka kwenye dira ya anga hilo, hauonekani, haupo, maana umefichwa, umefichwa bawani mwake. Sasa huyo pepo niambie, anapenyaje bila kibali cha Yesu akanitoe mimi pale mahali ameniweka mahali pa utukufu na sifa? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ni ufahamu, ni ufahamu. Mtu anafikiria ya kwamba niko Manzese natembea, niko sijui Kibaha natembea, niko peke yangu. Hapana, mimi nafahamu. Ukiondoka kwenye miliki hiyo ukaingia kwenye miliki, yani ukafanya maamuzi kukaa. Sasa kuna wanaoingia kwenye miliki wanatoka, wanaingia wanatoka. Nikaingia nikakaa pale. Mimi ni mwana wa mfalme. Biblia imenipa hiyo kibali, imesema. Na hilo ni neno ambalo ni amina na hakika. Lakini kwa wale walioko kwenye miliki hiyo, wanaokaa kwenye miliki hiyo, sio kwa maneno, sio kwa sababu nasema nimeokoka, ni kwa sababu nimehama kweli kwenye ile miliki nikaingia huko. Kwa hiyo ninapoingia kwenye ile miliki ya Mungu, kweli mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa mfalme. Na zile benefit mnasema nini? Vitu vyote ambavyo vinanistahili mimi kama mwana wa ufalme vitakuja nikiwa hapa duniani, na vitanifikia nikiwa hapa duniani, na vitafanya kazi kwangu nikiwa hapa duniani. Iwe ni ulinzi wa kiungu, sitauona kwa macho ya damu na nyama, lakini ninapotembea mahali popote ninajua kuna jeshi la malaika natembea nalo. Nitakapokuwa ninahudumu najua kuna jeshi la malaika na hudumu nalo. Chochote nitakachokuwa nafanya najua kwamba Bwana yuko pamoja nami. Mashaka na wasiwasi ambao wengi hata sisi watumishi tunakuwa nayo ni dalili ya kuonyesha nina mashaka, sina uhakika kama kweli ninaye huyo. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nikipoteza uhakika huo, wale nao wahubiria si ndio maiti wale sasa? Maana uhakika ambao nilio nao mimi ndio utawafanya wale waweze kusimama. Sasa mimi nabahatisha maisha yangu ya wokovu, wale ninaowaongoza si ndio wamepotea kabisa? Sisi twapashwa kusimama, kutambua na kusimama, kwa maana kuhama ili tuweze kusimama. Biashara za kwenda hivi na kurudi hivi, unaenda hivi unarudi hivi, hizo sio zetu. Tuwaachie watoto wachanga wanaookoka, wale wana haki na uhalali wa kufanya hivyo, maana bado wanakuwa. Ni sawa na haki ambayo mtoto anapokuwa nayo, anapotakiwa anajikojolea, wala hana pressure, anajua mama atakwenda tena, anajikojolea, anakuja tu mimi nimekojoa, hana hata aogopi, anamwambia mamake nimekojoa, anajua atamsafisha. Tuwaachie wao. Binti yako ana miaka 30 anakuja anakwambia mama nimekojoa, utamfanya nini? Kwanza utajua huyu ni mgonjwa huyu. Dalili ya kwanza ya kutambulisha ugonjwa ni hiyo. Utamkalisha chini. Wewe leo umekuja kuniambia kwamba umejikojolea. Ilishatokea tena, unaanza kumchunguza. Ishawahi kutokea, huyo hutamchapa ila utataka kujua shida iko wapi. Sasa leo kila mtu ama kila mtumishi anajua kabisa watu wakija wengi kuja kutafuta msaada ndio nafanya kazi ya Mungu. Mtu aje mara moja aelekezwe kwa jambo hili, Akalitendee kazi, asimame. Akirudi tena ni jambo lingine, sio lile lile. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Leo tuna waganga wa kienyeji na sio utumishi tunaofanya sababu ya kuendekeza watu kufanya. Hatujaitwa kufanya kazi hiyo. Hiyo sio kazi tulioitwa kufanya. Sasa kama kazi hiyo tunafanya, mimi nimeshasema sana hii na nasema tena, kama hiyo ndio kazi tunafanya, tumo humu ndani ya kanisa, natoa mfano. Tuseme nyinyi ndio waumini. Tumo humu ndani ya kanisa, wenye mapepo ni sisi sisi, wanaokuja ushauri ni sisi sisi, wanaoombewa ni sisi sisi. Haya, hiyo injili mwenda ihubiri saa ngapi? Hao watu wa huko nje watahubiriwa na nani? Na sisi tumeshapokea agizo, enendeni. Mamlaka ninayo, nimewapa mwende. Mimi sina mamlaka kila siku. Nitasubutu kutokeza. Nikimsikia shetani kule pale nje anafanya krr, si nitakimbia nirudi. Nitakimbia nirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni ufahamu tunatakiwa kuwa nao ili kuweza kujua namna gani tunaweza Bwana akatutumia, ama nikakaa na nikadumu kwenye kazi yake. Niliwaambia, sijui ni wa certificate ndio niliwaambia, nikasema wewe unataka uishi mpaka mwisho wa kusudi ulilopewa kufanya. Ukilitambua kusudi ulilopewa, yani kwa maana wito wako, ukitambua wito wako na unataka kuishi mpaka mwisho wa wito wako, wewe fanya huo wito uwe maisha yako. Ukishafanya huo wito ukawa ndio maisha, ni certificate ndio niliwaambia, ni nyinyi kina Musa, nyinyi kina Odeni niliwaambia, ni nyinyi. Hata sijui kama nyinyi niliwaambia pia. Nikasema kaa kwenye wito wako na utendee kazi sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Nakwambia kifo hakiwezi kukukuta kabla hujamaliza ile assignment. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Hata ukiomba sana na ukawa nje ya hiyo, utakufa tu. Kwani unafikiri wote ambao wamekufa walikuwa waombi? Si wanaomba? Kuna wengine wamelazwa wameugua na wakaomba, lakini hawakubaki, walienda. Lakini unataka Mungu akulinde, akutunze, kwa sababu kila mtu amepewa nini afanye mpaka atakapoikamilisha ndio arudi nyumbani, kwa sababu hatufi sisi, sisi tunarudi nyumbani. Sasa narudije nyumbani sijamaliza kazi? Na maana kuna shida nilifanya kule, kuna tatizo lilifanyika, kwa hiyo ndio narudi. Sijasema ukifa kijana hujamaliza kazi. Yohana Mbatizaji alikuwa na muda wake mfupi tu wa kazi, na alipomaliza.